Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Mozambiki, United States of America na popote pale duniani ambapo unakuwa unaisikia sauti hii hapa, basi mimi nikwambie kwamba habari yako ni vipi. Karibu. Leo ninayo habari kutoka ndani ya Young Africans kupitia kwa mshambuliaji wake Fiston Kalala Mayele ambaye amekwisha kuandika historia yake nzito kwa misimu ambayo amechezea Young Africans, hususani msimu huu wa mwaka 2022 2023 ambao tayari umekwisha kutamatika. Sasa mara baada ya kuwa ametwaa tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya mfungaji bora kwa upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tuzo ya mchezaji bora upande wa NBC Tanzania Bara, tuzo ya mfungaji bora upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Amri Kiemba ameweza kumpongeza Fiston Kalala Mayele kwa namna ambavyo amekuwa akitoa shule ya bure kwa wachezaji wazawa wa Kitanzania na namna gani ambavyo kiwango chake kimekuwa ni fundisho tosha kwamba upo umuhimu wa wachezaji wazawa kuongeza viwango vyao ili waweze kufikia hatua alipofikia Fiston Kalala Mayele kwenye michuano ya kitaifa na hata kimataifa. Ikizingatiwa msimu huu ambao umekwisha kutamatika, wafungaji wote wa bora wameonekana kutoka nje. Ukija upande wa Young Africans ameonekana sana Fiston Kalala Mayele, upande wa Simba ameonekana Saido Ntibazonkiza. Kwenye orodha ya wachezaji wenye mabao mengi Tanzania kwenye ligi zote zilizomalizika, wachezaji wa kigeni ndio ambao wametawala. Kwa hiyo kwa mustakabali huo, hiyo inaonyesha kwamba bado kama nchi kazi ya kufanya ipo kuhakikisha kwamba washambuliaji, wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji basi wanakuwa wanapatikana. Imeonekana kwamba eneo la backline ndio wachezaji wazawa wanajitahidi sana eneo la backline pamoja na upande wa midfield, kwa maana kwamba mfano Tanzania unapokuwa unazungumza mabeki bora kwa hivi sasa ambao wapo kwenye chart, huwezi kuacha kumtaja mchezaji kama Dickson Job, huwezi kuacha kumtaja mchezaji kama Mohamed Hussein upande wa Simba, huwezi kuacha kumtaja mchezaji kama wapo wachezaji akina Kapombe, unaona ni wachezaji ambao wanafanya vizuri sana upande wa backline, lakini linapokuja eneo la ushambuliaji bado kitendawili kimekuwa ni kizito. Kwa msimu huu ameshindwa kuonekana mchezaji mwenye cheche nzito kama ilivyokuwa kwa George Mpole kwa msimu uliopita, ambaye ndiye alichukua kiatu Golden Boot kwa maana ya tuzo ya mfungaji bora akimpita Fiston Kalala Mayele, lakini kwa msimu huu imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele amekuja kutoa somo jipya kwamba bado wachezaji wa Tanzania hawastahili kuendelea kulalamika, ila wanastahili kuendelea kupambana zaidi kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaonesha ubora kuliko wachezaji wa kimataifa ili waweze kupewa nafasi kubwa zaidi. Na mpaka hivi sasa ni kwamba kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Fiston Kalala Mayele, kumekuwa na tetesi mbalimbali kwamba inawezekana kwa msimu ambao unakuja siyopo ndani ya Young Africans kutokana na kutafutwa au kuwindwa na clubs nyingi barani Afrika ambazo zimependezwa na kiwango chake. Na hapo Young Africans kazi wanayo, japokuwa wao tayari wamekwisha kusema kwamba mkataba wa Fiston Kalala Mayele upo mpaka mwakani, lakini bado hiyo sio tiketi ya kuendelea kujilinda, kwa sababu bado wakijitokeza watu wenye fedha nyingi wanaoweza kumchukua Fiston Kalala Mayele na kuweza kwenda kupata faida zake huko waendako. Kwa hiyo Fiston Mayele ameonyesha namna gani ambavyo mpira wa Tanzania hivi sasa thamani yake imeongezeka. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuja kuimbwa sana Tanzania. Aina yake ya ushangiliaji imekuwa ikipendwa sana kuanzia na watoto hadi watu wazima. Hiyo inakuwa inaonyesha kwamba anachokifanya uwanjani kinakuwa kinaonekana. Amekuwa mchezaji tishio ambayo akipata nafasi tatu basi moja inaweza akaiconvert kuwa bao, au akipata nafasi moja inawezekana hiyo hiyo akaiconvert kuwa bao. Mchezaji mwenye pace, Ya hali ya juu kwa maana ya speed anapokuwa anakimbia. Kwa hiyo amebahatika kupata vitu vingi, na kwa hivi sasa pia amepata nafasi ya kuaminiwa kwenye timu yake ya taifa ya Congo DR, ambapo kwa hivi sasa katika kuwania michuano ya AFCON tayari amekwisha kuitwa kwa ajili ya kwenda kutumikia klabu ya Congo, timu ya taifa ya Congo, timu ambayo kiuhalisia ni kwamba ina wachezaji wengi washindani, wachezaji wengi wanaosakata kabumbu Ulaya huwa wanaitwa. Kwa hiyo kitendo cha yeye pia kupata nafasi ndani ya timu hiyo inaonyesha wazi kwamba kiwango chake ni kikubwa zaidi, kwa sababu wapo wengi ambao wanatamani kuingia kwenye timu ya taifa ya DR lakini wanajikuta wanashindwa kupata hiyo nafasi. Mtazamaji, wewe unaweza kuniambia unaona vipi kiwango cha Fiston Kalala Mayele? Young Africans wafanye kitu gani ili kuweza kumlinda mwamba aendelee kuwepo ndani ya kikosi kwa msimu ambao unakuja? Shukrani za kutosha, niandikie hapo katika eneo la kutolea maoni.